Refresh.
Of course, it's another beautiful Wednesday kwenye Refresh ya Wasafi TV. Na kabla tujaendelea, Eid Mubarak to all of you beautiful people, my Muslim brothers and sisters out there. I hope you had a blast. Now, kwenye Refresh ya Wasafi TV tunaanza na Chuchu Hans ambaye amestep in kwenye Refresh na kuzungumzia kuhusiana na issue yake ya kuanzisha Miss Tanga. Even though sasa hivi kwenye upande wa umiss tunaona kama vile vitu havijakaa sawa, watu sasa hivi hawatilii maanani kama ilivyokuwa back then kutokana na mambo mawili matatu kuyumba hapa katikati and stuff like that. Lakini why umeamua uchukue path hiyo ya kuendeleza masuala ya umiss even though unajua kabisa soko la miss sasa hivi haliko vizuri?
Ni katika kuinua vipaji na pia nilishawahi kushiriki Miss Tanga mwaka 2005, nikafika mpaka Miss Tanzania nikapata taji la talent. Kwa hiyo nahisi ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuandaa, nimejiona kabisa sasa hivi naweza kuandaa. Kwa hiyo nimeamua sio mbaya nikawa nikasaidia kuinua vipaji vya watu wengine, kwa sababu hii Miss pia ni mojawapo ya kipaji, ni talent.
Na labda tuulize, unashirikiana na nani kwenye upande wa maandalizi ya Miss Tanga au unafanya mwenyewe?
Hapana, ni mimi kama mimi tu na support ya timu yangu nzima na ofisi yangu, kampuni yangu. Kwa hiyo ni mimi, nimesema mimi kama mimi, ila na support ya watu nyuma wengi tu ambao wananisupport.
Also, tungependa utueleze kuhusiana na ule ujumbe ambao uliuandika on Instagram siku ya birthday ya baby daddy wako Ray Kigosi. Kuna ujumbe ambao uliandika na it's like ulikuwa una kitu unataka kukizungumza, kukiweka wazi, lakini ukashindwa, or sisi tumekuelewa vibaya. What was the aim ya ile message kumwandikia vile on Instagram?
Ni katika kumuishi, ni katika kumuishi na pia katika kumpongeza kwa sababu ni mtu ambaye amesaidia wengi sana, madirekta wengi wadogo yeye ndo amewazindua, yani amewafundisha, na pia kuna wasanii wengi ambao amewatoa. Kwa hiyo nimempongeza sio kwa mtoto wake tu, na hata kwa watoto wakubwa ambao leo hii wamesema wao kama wao. Yes.
Okay, kuna watoto wengine wakubwa tofauti na Jaden na mtoto wake ambao umezana.
Namaanisha watoto wake kwenye kazi zake.
Ah, okay. Sawa, ujumbe ulimfikia, alikutafuta kwa namna yoyote, mnaweza kukutana kusherehekea kama wazazi au ilipita tu kimya kimya baada ya ile wish?
Au ujumbe ulimfikia na siku ilienda vizuri.
Lakini birthday mlisherehekea pamoja au kila mtu alikuwa kivyake?
Yes, kama tumemuishi kwamba niko naye pamoja, mpaka mtu kimuishi ni kwamba mtu mko pamoja, mnawishana, mnaombeana heri. Kwa nini muombe mabaya na kati ilikuwa ni mzazi mwenzangu?
Refresh.